Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Regina Ndege Kwari.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 93 ipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 na 24/25 Halmashauri ya Wilaya ya Mbulu ilipokea shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali ya wilaya ya Mbulu, ambapo imepelekewa shilingi milioni 800, vituo vya afya vimepelekewa shilingi milioni 600 na zahanati zimepelekewa jumla shilingi milioni 200. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuajiri watumishi wa kada za afya na kuwapeleka katika vituo vya huduma kote nchini ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Mbulu, ambapo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021 hadi 24/25 jumla ya watumishi 177 wa afya wameajiriwa na kati yao watumishi 70 wamepangwa katika hospitali ya wilaya ya Mbulu na wengine katika vituo vya afya na zahanati. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa serikali ni kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati kote nchini, pamoja na kuajiri wataalamu wa kada mbalimbali za afya na kuwapanga katika maeneo yenye upungufu. Asante.
Mheshimiwa Regina.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa huduma ya upasuaji ni muhimu sana hasa kwa kina mama wanapokwenda kujifungua. Na wilaya hii ya Mbulu kwenye hiyo hospitali bado huduma hiyo haijaanza kwa sababu ya ukosefu wa taa za upasuaji pamoja na vitanda vya upasuaji. Je, ni lini sasa serikali itapeleka vifaa hivyo ili huduma hiyo ya upasuaji iweze kuanza? Lakini swali la pili, ni lini serikali itapeleka milioni 220 ili jengo la maternity ward ikamilike pamoja na jengo la watoto na jengo la wanaume na wanawake?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Hospitali ya Halmashauri ya wilaya ya Mbulu ni moja ya hospitali ambazo zimeanza kujengwa katika kipindi cha mwaka 2018-19. Nilifanya ziara katika hospitali ile na niliona kwa kiasi kikubwa majengo yalikuwa hayajakamilika. Lakini kuna hatua ambazo zilichukuliwa na tukakamilisha majengo yaliyo mengi na bado ukamilishaji wa jengo la upasuaji. Naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri kwamba kwa kupitia mapato ya ndani, lakini kwa kupitia fedha za vifaa tiba ambazo Mheshimiwa Rais amezipeleka kwenye halmashauri zote 184 katika mwaka huu wa fedha, ambapo kila halmashauri imepata kati ya milioni 800 hadi bilioni 3, waweke kipaumbele kwenye kununua taa kwa ajili ya jengo la upasuaji ili jengo hilo lianze kufanya kazi kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa wilaya ya Mbulu. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na fedha milioni 200 ambazo zinahitajika kwa ajili ya ukamilishaji wa mawodi, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itapeleka fedha hizo ili kukamilisha majengo hayo kwa ajili ya kuboresha huduma za wananchi.